Baada ya uchaguzi huu, si ndio? Baada ya kutekeleza haki yetu, sisi tuna wajibu kama wanavikundi, tuna wajibu wa kufanya. Kila haki inaenda na nini? Na wajibu, si ndio? Hakuna haki bila wajibu. Tumetekeleza haki yetu, tumefika mwisho, ni wakati wa kwenda kuwajibika. Sawa sawa.
8,947,000. Hii ni jumla kutoka mwaka 2018 mpaka mwaka 2010 mpaka 2020. Pale tulikuwa na pikipiki nazo tulikuwa tunazifanyia matengenezo kwa jumla ya shilingi 541,000 kutoka mwaka 2018 mpaka 2024 zilitumika kufanya marekebisho haya. Lakini kwa ajili ya kujitangaza, KIMAS iliingia gharama ya kununua website. Website hizi kwa ajili ya kwenye mitandao zinauzwa kwa shilingi 350,000 zilitumika kununua hiyo. KIMAS ilifanya marekebisho ya ofisi. Gharama zilizotumika kutoka mwaka 2018 mpaka 2024 ni shilingi 1,308,900. Kwa ambao mmekuja kuja sasa hivi ofisini mmeona pale pamebadilishwa vitu vingi. Kwa tulitumia gharama hiyo. KIMAS ni mwanachama wa Mangonet. Kwa hiyo tunalipa ada Mangonet kutoka mwaka 2018 mpaka 2024 tumelipa jumla ya shilingi 150,000. Na ni wanachama wa Panita, tumelipa ada Panita shilingi 150,000 na pesa hizo hizo za ndani za KIMAS zimetumika kukaa vikao vya bodi ambapo jumla ya shilingi 1,708,000 zimetumika kwa ajili ya vikao vya bodi. Kwa hiyo na kufanya jumla kuu ya matumizi yote kuwa 59,241,240.
Naomba kuwa karibu, kama ni mwenyekiti, katibu, mtunza hazina, kuwa uzoefu na uongozi uliopita pale utajua mengi. Hilo angalizo la uongozi mpya. Naomba ukosoleke, naomba kuzungukia vikundi, naomba kero kubwa, kwa sababu siri ya shirika najua kuna vikundi vipya na vya zamani. Ile ya kusahau vikundi vipya kuacha, kufuatilia vikundi vipya kuacha vya zamani waanzilishi itakupa shida. Uongozi wa sasa, naomba muweke angalizo kwenye miradi, vikundi vya zamani muweke ubunifu, sio kuangalia mfadhili mpya anavyotaka anavyotaka anavyotaka. Mnaendeshwa kwa mfadhili anavyotaka mpaka mnasahau kazi ya shirika, mpaka vile vikundi ambavyo havina mradi wakati ndio waanzilishi. Nasikitika sana, vikundi vipya tulijengea uwezo, vikundi vya zamani tulijengea uwezo, badala ya kushirikiana vikundi vile ambavyo vilijengewa uwezo, miradi mikubwa vya zamani vimekufa.
Vile nichukue nafasi hii vile vile kuwapongeza wote ambao mmehudhuria katika mkutano huu, na kuhudhuria kwenu katika mkutano huu unaonyesha ni jinsi gani basi KIMAS imekuwa ni yenye kufanya mambo mazuri, yenye kushirikiana na wanavikundi vizuri, lakini vile vile ina uongozi uliokuwa bora ambao una maono ya kuwawezesha nyinyi wanavikundi katika kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuweza kuinua umasikini. Na kimsingi nilisoma dhamira yenu, nimeona ni jinsi gani mmelenga kuwajengea uwezo wananchi mbalimbali, wanakikundi na makundi mbalimbali yaliyopo kwa ajili ya kuwaondolea umaskini kwa kuwajengea uwezo na kuwaonyesha fursa mbalimbali za kiuchumi na za kijamii. Na kwa kufanya hivi basi KIMAS imeonyesha kuwa ninyi ni mfano na mmeonyesha kwamba mnaunga mkono juhudi za serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ameleta fedha nyingi katika halmashauri zetu zote zilizopo Masasi, yaani Masasi mji na Masasi wilaya, ambayo kupitia fedha hizi amewapa mikopo ya asilimia 10 Makundi mbalimbali. Kuna makundi ya wanawake, kuna vijana, lakini vile vile kuna watu wenye ulemavu.